Ni moja kati ya mtanange matata kwelikweli, mtanange ambao unakwenda kuwakutanisha klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya kutoka kule nchini Saudi Arabia. Ni moja ya mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha timu mbili, mchezo wa kirafiki, lakini huo mchezo wa kirafiki umekuwa ni sehemu ya maandalizi kwa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya ambao karibia wanakwenda kuanza kwa kuzindua kwanza kuanzia na Simba Day, lakini pia watakwenda kumalizia na mechi ya ngao ya hisani ambayo watakwenda kucheza dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans. Na baada ya hapo kama wataweza kuvuka na kwenda katika hatua inayofuata, basi wataweza kwenda kucheza na mmoja hapo kati ya timu ya Azam ama Coastal Union. Kwa hivyo ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa klabu ya Simba, lakini pia ni moja ya mechi ambayo Simba wanapaswa kwenda kucheza vizuri, sababu ndio mechi ambayo inaweza kwenda kuwapa dira kuelekea katika mechi zao hizo nilizokutajia kwamba mechi ya Simba Day, lakini pia pamoja na mechi ambao wanaenda kucheza dhidi ya watani wa Dar es Salaam Young Africans, na kama wataweza kuvuka hapo, basi wataweza kwenda kukutana kati ya Azam ama Coastal Union katika hatua ya fainali ya kombe hilo la ngao ya hisani. Kwa hivyo basi ni swala la kusubiri tuone tukaone katika mechi Simba wataweza kwenda kufanya nini, na kama Simba wataweza kwenda kushinda namna gani ambavyo itakavyokwenda kuwa na hamasa katika timu hiyo. Basi ni swala tu la kusubiri na kwenda kuona nini ambacho kinaweza kwenda kutokea. Ukiangalia Simba wameweza kuwa na kikosi matata kwelikweli, kikosi ambacho kina mchanganyiko sana wa vijana ambao wana uwezo wa kwenda kucheza, na katika kucheza kwao wao wanategemea zaidi kwenda kutumia silaha ya kushambulia muda wote. Hivyo basi ngoja tukaone nini kitaweza kwenda kutokea katika huo mchezo ambao Simba wataweza kwenda kucheza. Lakini sasa ukija kuangalia Simba wenyewe anakuambia kwamba jezi namba 10 alitendea haki Simba Sports Club. Alikuwepo wa moto sana Pape Ousmane Sakho, lakini pia pamoja na mchezaji Saidi Ntibazonkiza Saido, wote wameweza kwenda kuitendea haki hiyo jezi nambari 10 katika kikosi hiyo. Kwa hiyo safari hii jezi nambari 10 sasa bado ina deni kwa mtu ambaye atakayeweza kuja kuivaa katika mwendelezo wa ligi kuu pamoja na michuano yote ambayo Simba ataweza kwenda kushiriki. Kwa hivyo basi ngoja tukaone nini kitakwenda kutokea katika mchezo huo. Ukiangalia hapa katika peji yao ya Instagram wameandika kwamba leo saa 1 usiku Simba tutakuwa tena uwanjani kuikabili Al Hadala FC nchini Saudi Arabia. Kwa hivyo hiyo timu inatoka nchini Saudi Arabia, Al Hadala. Kwa hivyo twende tukaangalie tathmini za hiyo timu, ni timu ya aina gani na ni timu ambayo inaweza kwenda kuipa changamoto kiasi gani klabu ya soka ya Simba, iko nafasi ya ngapi katika ligi yao na namna gani ambavyo wanacheza. Basi twende tukaangalie hapa ili uweze kupata tathmini. Ukiangalia Al Hadala ni moja ya timu ambayo iko katika ligi ya Saudi Arabia hapo hapo, lakini yenyewe ipo katika kundi kubwa, kwa sababu ukiangalia hapa tarehe 19 mwezi wa 8 watacheza, lakini pia Agosti 25 pia naye watacheza Al Hadala na Al Faisali, lakini Al Hadala wanacheza na Al Bukaya. Kwa hiyo katika mechi hiyo ambayo watakaanza tarehe 19. Ukiangalia katika msimamo wao wako nafasi ya 8, lakini katika nafasi ya 8 wakiongozwa na Habal, lakini wakifuatiwa na Al Hazim ambayo hao ni kutokana tu na majina ambayo yamepangwa msimu 2024 2025. Kwa hivyo ukiangalia Al Hadala ni moja ya timu ambayo huenda kaja kuwapa changamoto kidogo Simba, kutokana na kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kuja kuipa changamoto Simba kutokana na sehemu kwanza wanayotoka, lakini pia ukiangalia hata uwezo wake. Kwa hiyo katika ligi daraja la kwanza wanaocheza ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri, kama hivyo ulivyoona kwamba kuna Al Faisal, lakini kuna Al Batin, kuna Al Jabalin, Al Jabalain, lakini pia kuna Al Batin kama nilivyokuambia, Al Najm, kuna Al Najma Saudi, lakini pia kuna Al Safa pamoja na Al Jadal. Kuna Al Safa, lakini pia kuna Jeda, kuna Al Haini, kuna Al Bukain, lakini kuna Ohodi. Kwa hiyo ziko timu 18, lakini katika hizo timu 18 nayo ikiwemo. Kwa hivyo Simba wanakwenda kukutana nayo katika mechi hapo ya leo ya kirafiki. Huku tukiangalia kwa Simba wana maingizo mapya, Maingizo mapya ambayo wachezaji walioingia katika ile hapa dirisha kwa ajili ya kwenda kusajiliwa. Ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wako nao Al Aladallah FC, overview wachezaji wao kuna Hussein Al-Mukwai, lakini pia kuna Musa Doumbia, huyu ni Fuadi Musa Doumbia, lakini kuna Karimu Yoda ni midfield, lakini kuna Abdullah Ali Yusuf, huyu ni defender, lakini kuna Al Hal Amil ni goalkeeper, kuna Fanis Mavumati ni defender, lakini pia kuna Omar Al-Zain ni midfielder, kuna Philip Maia, huyu hapa ni defender, kuna Albini Hayes bin Hassan, huyu ni defender naye, lakini pia kuna Samsondin Youlo, lakini huyu ni midfielder, Mohamed Wedia, huyu ni goalkeeper, kuna Hussein Swaleh Hamed, huyu ni defender. Kwa hiyo ukiangalia ni moja ya timu ambayo huenda Simba wanaweza kwenda kupata changamoto kidogo kutokana na namna ambavyo kikosi kilivyo cha Al Aladallah Saudi Arabia, ambayo inacheza ligi daraja la kwanza. Si kitu cha kubeza kwa ligi daraja la kwanza kwa sababu ukiangalia katika hii timu squad size yao na wachezaji 25, lakini average age ni 27.4, lakini foreigners ni asilimia 28, lakini national team player ni mmoja. Stadium ambayo wanaitumia ni Price Abdullah bin Jawal bin Jalal. Stadium hiyo inaweza akachukua wachezaji mashabiki 26,000. Current transfer records ni 0. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo timu ipo. Ukiangalia hapa katika wachezaji kama vile nilivyokutajia, lakini miongoni mwa mafanikio ambayo wameweza kwenda kuyatumia, wameweza kwenda kuyapata ni kusajili wachezaji kwa bei kubwa, kwa sababu ukiangalia kuna goalkeeper umri wake ni miaka 25 na nusu, amechukua euro 200,000. Lakini pia kuna huyu hapa defender amechukua jumla ya euro milioni 1.1, sawa sawa, market value yake ni euro 183.1. Midfield wametumia katika umri ni 27.4, lakini wametumia euro 650,000. Kila mchezaji ni thamani ya 93k euro. Lakini pia attacking midfield wameweza kupata wachezaji ambao wana average ya miaka 26, wametumia euro la milioni 3.08, ambayo kila mchezaji thamani yake ni sawasawa na euro 308, euro 308,000. Kwa hivyo hao ndio wachezaji ambao unaweza kuwapata kutoka katika hiyo timu ya Al Aladallah. Kwa hiyo usishangae kuona wachezaji wamepanda thamani, wachezaji wana bei kubwa, lakini timu ni ya kawaida na timu ndogo, pengine unaweza ukachukua timu ya ligi daraja la kwanza, kutokana na kwamba wenzetu kwanza kiuchumi vile wamekuwa tofauti na sisi, lakini pia watu wanawekeza zaidi kwenye mpira, watu wanawekeza kwenye mpira tofauti na sisi. Kwa hivyo ngoja tukaone nini Simba wataweza kwenda kufanya. Wataweza kuapprove wa Tanzania kwamba wao wameenda kule kwa ajili ya kupambana na kutengeneza kikosi chao ili kiweze kuwa bora zaidi, ama wataweza kwenda kucheza tu kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Mimi nipo, nitakwenda kusoma comment na nitakwenda kupitia kila kile kinachotokea kutokea hapo, na utaweza kwenda kukipata rasmi kupitia katika channel yako pendwa ya Shedy Sports TV. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Wenyewe nakwambia kwamba habari za mjini ndio kitu ambacho kinapendwa na watu wengi. Kwa hivyo basi hapa utapata habari zote za mjini na utapata breaking news zote kutoka katika channel yako pendwa. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe uliopo chini ya video, lakini finya kale kakengele kanakotokea, kwa sababu ukishakafinya basi ndio utakuwa wa kwanza na utakuwa mwanafamilia unayeweza kupata habari muda wowote na saa yoyote kutoka katika channel yako pendwa ya Shedy Sports TV. Asante mpaka wakati mwingine, bye bye. Ni moja kati ya mtanange matata kwelikweli, mtanange ambao unakwenda kuwakutanisha klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya kutoka kule nchini Saudi Arabia. Ni moja ya mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha timu mbili, mchezo wa kirafiki, lakini huo mchezo wa kirafiki umekuwa ni sehemu ya maandalizi kwa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya ambao karibia wanakwenda kuanza kwa kuzindua kwanza kuanzia na Simba Day, lakini pia watakwenda kumalizia na mechi ya Ngao ya Hisani ambayo watakwenda kucheza dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans. Na baada ya hapo kama wataweza kuvuka na kwenda katika hatua inayofuata, basi wataweza kwenda kucheza na mmoja hapo kati ya timu ya Azam ama Coastal Union. Kwa hivyo ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa klabu ya Simba, lakini pia ni moja ya mechi ambayo Simba wanapaswa kwenda kucheza vizuri, sababu ndio mechi ambayo inaweza kwenda kuwapa dira kuelekea katika mechi zao hizo nilizokutajia kwamba mechi ya Simba Day, lakini pia pamoja na mechi ambao wanaenda kucheza dhidi ya watani wa Dar es Salaam Young Africans, na kama wataweza kuvuka hapo basi wataweza kwenda kukutana kati ya Azam ama Coastal Union katika hatua ya fainali ya kombe hilo la Ngao ya Hisani. Kwa hivyo basi ni swala la kusubiri tuone tukaone katika mechi Simba wataweza kwenda kufanya nini, na kama Simba wataweza kwenda kushinda namna gani ambavyo itakavyokwenda kuwa na hamasa katika timu hiyo. Basi ni swala tu la kusubiri na kwenda kuona nini ambacho kinaweza kwenda kutokea. Ukiangalia Simba wameweza kuwa na kikosi matata kwelikweli, kikosi ambacho kina mchanganyiko sana wa vijana ambao wana uwezo wa kwenda kucheza, na katika kucheza kwao wao wanategemea zaidi kwenda kutumia silaha ya kushambulia muda wote. Hivyo basi ngoja tukaone nini kitaweza kwenda kutokea katika huo mchezo ambao Simba wataweza kwenda kucheza. Lakini sasa ukija kuangalia Simba wenyewe anakuambia kwamba jezi namba 10 alitendea haki Simba Sports Club. Alikuwepo wa moto sana Pape Ousmane Sakho, lakini pia pamoja na mchezaji Saidi Ntibazonkiza Saido, wote wameweza kwenda kuitendea haki hiyo jezi nambari 10 katika kikosi hiyo. Kwa hiyo safari hii jezi nambari 10 sasa bado ina deni kwa mtu ambaye atakayeweza kuja kuivaa katika mwendelezo wa ligi kuu pamoja na michuano yote ambayo Simba ataweza kwenda kushiriki. Kwa hivyo basi ngoja tukaone nini kitakwenda kutokea katika mchezo huo. Ukiangalia hapa katika peji yao ya Instagram wameandika kwamba leo saa 1 usiku Simba tutakuwa tena uwanjani kuikabili Al Hadala FC nchini Saudi Arabia. Kwa hivyo hiyo timu inatoka nchini Saudi Arabia, Al Hadala. Kwa hivyo twende tukaangalie tathmini za hiyo timu, ni timu ya aina gani na ni timu ambayo inaweza kwenda kuipa changamoto kiasi gani klabu ya soka ya Simba, iko nafasi ya ngapi katika ligi yao na namna gani ambavyo wanacheza. Basi twende tukaangalie hapa ili uweze kupata tathmini. Ukiangalia Al Hadala ni moja ya timu ambayo iko katika ligi ya Saudi Arabia hapo hapo, lakini yenyewe ipo katika kundi kubwa, kwa sababu ukiangalia hapa tarehe 19 mwezi wa 8 watacheza, lakini pia Agosti 25 pia nayo watacheza Al Hadala na Al Faisali, lakini Al Hadala wanacheza na Al Bukaya. Kwa hiyo katika mechi hiyo ambayo watakaanza tarehe 19. Ukiangalia katika msimamo wao wako nafasi ya 8, lakini katika nafasi ya 8 wakiongozwa na Habal, lakini wakifuatiwa na Al Hazim ambayo hao ni kutokana tu na majina ambayo yamepangwa msimu 2024 2025. Kwa hivyo ukiangalia Al Hadala ni moja ya timu ambayo huenda kaja kuwapa changamoto kidogo Simba, kutokana na kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kuja kuipa changamoto Simba kutokana na sehemu kwanza wanayotoka, lakini pia ukiangalia hata uwezo wake. Kwa hiyo katika ligi daraja la kwanza wanaocheza ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri, kama hivyo ulivyoona kwamba kuna Al Faisal, lakini kuna Al Batin, kuna Al Jabalin, Al Jabalain, lakini pia kuna Al Batin kama nilivyokuambia, Al Najm, kuna Al Najma Saudi, lakini pia kuna Al Safa pamoja na Al Jadal. Kuna Al Safa, lakini pia kuna Jeda, kuna Al Haini, kuna Al Bukain, lakini kuna Ohodi. Kwa hiyo ziko timu 18, lakini katika hizo timu 18 nayo ikiwemo. Kwa hivyo Simba wanakwenda kukutana nayo katika mechi hapo ya leo ya kirafiki. Huku tukiangalia kwa Simba wana maingizo mapya ambayo wachezaji walioingia katika ile hapa dirisha kwa ajili ya kwenda kusajiliwa. Ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wako nao Al Hadala FC, overview wachezaji wao kuna Hussein Al-Mukwai, lakini pia kuna Musa Doumbia, huyu ni Fuadi Musa Doumbia, lakini kuna Karimu Yoda ni midfield, lakini kuna Abdullah Ali Yusuf, huyu ni defender, lakini kuna Al Hal Amil ni goalkeeper, kuna Fanis Mavumati ni defender, lakini pia kuna Omar Al-Zain ni midfielder, kuna Philip Maia, huyu hapa ni defender, kuna Albini Hayes bin Hassan, Huyu ni defender naye. Lakini pia kuna Samsondin Youro, lakini huyu ni midfielder. Mohamed Wedia, huyu ni goalkeeper. Kuna Hussein Swaleh Hamed, huyu ni defender. Kwa hiyo ukiangalia ni moja ya timu ambayo huenda Simba wanaweza kwenda kupata changamoto kidogo kutokana na namna ambavyo kikosi kilivyo cha Al Aladallah Saudi Arabia, ambayo inacheza ligi daraja la kwanza. Si kitu cha kubeza kwa ligi daraja la kwanza kwa sababu ukiangalia katika hii timu squad size yao na wachezaji 25, lakini average age ni 27.4, lakini foreigners ni asilimia 28, lakini national team player ni mmoja. Stadium ambao wanaitumia ni Prince Abdullah bin Jalawi. Stadium hiyo inaweza akachukua wachezaji mashabiki 26,000. Current transfer records ni 0. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo timu ipo. Ukiangalia hapa katika wachezaji kama vile nilivyokutajia, lakini miongoni mwa mafanikio ambayo wameweza kwenda kuyatumia, wameweza kwenda kuyapata ni kusajili wachezaji kwa bei kubwa, kwa sababu ukiangalia kuna goalkeeper umri wake ni miaka 25 na nusu, amechukua euro 200,000. Lakini pia kuna huyu hapa defender amechukua jumla ya euro milioni 1.1, sawa sawa, market value yake ni euro 183 moja. Midfield wametumia katika umri ni 27.4, lakini wametumia euro 650,000. Kila mchezaji ni thamani ya 93k euro. Lakini pia attacking midfield wameweza kupata wachezaji ambao wana average ya miaka 26, wametumia euro la milioni 3.08, ambayo kila mchezaji thamani yake ni sawasawa na euro 308, euro 308,000. Kwa hivyo hao ndio wachezaji ambao unaweza kuwapata kutoka katika hiyo timu ya Al Aladallah. Kwa hiyo usishangae kuona wachezaji wamepanda thamani, wachezaji wana bei kubwa, lakini timu ni ya kawaida na timu ndogo, pengine unaweza ukachukua timu ya ligi daraja la kwanza, kutokana na kwamba wenzetu kwanza kiuchumi vile wamekuwa tofauti na sisi, lakini pia watu wanawekeza zaidi kwenye mpira, watu wanawekeza kwenye mpira tofauti na sisi. Kwa hivyo ngoja tukaone nini Simba wataweza kwenda kufanya. Wataweza kuapprove wa Tanzania kwamba wao wameenda kule kwa ajili ya kupambana na kutengeneza kikosi chao ili kiweze kuwa bora zaidi, ama wataweza kwenda kucheza tu kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Mimi nipo, nitakwenda kusoma comment na nitakwenda kupitia kila kile kinachotokea kutokea hapo, na utaweza kwenda kukipata rasmi kupitia katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Wenyewe nakwambia kwamba habari za mjini ndio kitu ambacho kinapendwa na watu wengi. Kwa hivyo basi hapa utapata habari zote za mjini na utapata breaking news zote kutoka katika chaneli yako pendwa. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe uliopo chini ya video, lakini finya kale kakengele kanakotokea, kwa sababu ukishakafinya basi ndio utakuwa wa kwanza na utakuwa mwanafamilia unayeweza kupata habari muda wowote na saa yoyote kutoka katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye. Ni moja kati ya mtanange matata kwelikweli, mtanange ambao unakwenda kuwakutanisha klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya kutoka kule nchini Saudi Arabia. Ni moja ya mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha timu mbili, mchezo wa kirafiki, lakini huo mchezo wa kirafiki umekuwa ni sehemu ya maandalizi kwa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya ambao karibia wanakwenda kuanza kwa kuzindua kwanza kuanzia na Simba Day, lakini pia watakwenda kumalizia na mechi ya ngao ya hisani ambayo watakwenda kucheza dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans. Na baada ya hapo kama wataweza kuvuka na kwenda katika hatua inayofuata, basi wataweza kwenda kucheza na mmoja hapo kati ya timu ya Azam ama Coastal Union. Kwa hivyo ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa klabu ya Simba, lakini pia ni moja ya mechi ambayo Simba wanapaswa kwenda kucheza vizuri, sababu ndio mechi ambayo inaweza kwenda kuwapa dira kuelekea katika mechi zao hizo nilizokutajia kwamba mechi ya Simba Day, lakini pia pamoja na mechi ambao wanaenda kucheza dhidi ya watani wa Dar es Salaam Young Africans, na kama wataweza kuvuka hapo, basi wataweza kwenda kukutana kati ya Azam ama Coastal Union katika hatua ya fainali ya kombe hilo la ngao ya hisani. Kwa hivyo basi ni swala la kusubiri tuone tukaone katika hiyo mechi Simba wataweza kwenda kufanya nini, na kama Simba wataweza kwenda kushinda namna gani ambavyo itakavyokwenda kuwa na hamasa katika timu hiyo. Basi ni swala tu la kusubiri na kwenda kuona nini ambacho kinaweza kwenda kutokea. Ukiangalia Simba wameweza kuwa na kikosi matata kwelikweli, kikosi ambacho kina mchanganyiko sana wa vijana ambao wana uwezo wa kwenda kucheza, na katika kucheza kwao wao wanategemea zaidi kwenda kutumia silaha ya kushambulia muda wote. Hivyo basi ngoja tukaone nini kitaweza kwenda kutokea katika huo mchezo ambao Simba wataweza kwenda kucheza. Lakini sasa ukija kuangalia Simba wenyewe anakuambia kwamba jezi namba 10 alitendea haki Simba Sports Club. Alikuwepo wa moto sana Pape Ousmane Sakho, lakini